Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Ngoja hilo swali bwana, na hilo Zai hana ujauzito. Wakati mwingine nguo zenu mkivaa, picha ikipigwa inaonekana tofauti. Wanawake wa Kiafrika mnakula machipsi kuku. Swali lako aje sasa utamzuia shekhe? Unategemea uwe na mke mzuri alafu asongozwe? Kama utaki mfungie ndani. Kama wake Kiarabu, wewe unamjua mke wa mfalme nani Salmani wa Saudia? Unamjua? Huwezi kumjua. Wanaofungia wake zao ndani. Waarabu wao unamjua wake zao matajiri hapa. Wanafungia. Sasa wewe unataka mke wako yuko kwenye social media, unataka asitongozwe? Kukubali sasa ndio hiari yake. Kukubali hiari. Na mimi kila siku naambia Zai, kila kosa mimi nasamehe. Kosa la cheating unakwenda kwenu. Nikigundua, yes, hapo naonekana hadi anaoa sana. Mimi hiyo sina ustahimilivu huo. Yaani eti mke wangu ana mtu mwingine, yalla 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 yalla. Kuna kitu kingine basi. Yaani hilo mimi si. Kwa hiyo kila siku namsema Zai, mimi kila kosa la kibinadamu mimi tutashauriana, tutarekebisha. Lakini kosa la cheating. Asanteni wanahabari, naombeni msaidie sana dada Ana. Nianze la pili. Kwanza kama nilivyosema, mimi sina shida na mtu. Yaani sina. Yaani wewe ndio utakuwa na shida yako mwenyewe, lakini mimi sina shida na mtu. Na vile vile lazima ni control. Kwa mfano, mimi kuna brand siwezi kuzitumia au kwa maana ya kuzitangaza. Nitashauriana na client wangu wakati huo, maana sio mke tena. Tukija kibiashara tunashauriana kama mtu na client wake, tunaifanyaje? Lakini sina shida na mtu. Kama mtu ana chuki yake, alafu hapo hapo anataka kufanya kazi na Zaiylissa, haiwezi kuwa sawa. Yaani mke wangu achana umeneja, alafu wewe kumbe unanichukia lakini unataka kufanya kazi na Zaiylissa, haiwezekani. Sasa biashara hiyo, yani utafanyaje kazi? Mimi na control kile ambacho kitatupa faida kibiashara, na control kile ambacho kitatupa faida katika mahusiano. Swala la kwanza lilikuwa
Kutumia pesa yako kwa ajili ya kumuwin moyo wa mwanamke.
mimi, jamani, naomba niseme mimi sina pesa. Sina, mimi najipanga tu. Mimi ni mwajiriwa wa Yanga. Inawezekana kweli katika watu wanaolipwa hela nyingi Yanga, labda alhamdulillah, labda naongoza na hizi deal zangu zinanipa kipato kidogo, na shambani kwangu kuna nyingi, lakini mimi sina hela nyingi. Mimi sina hela, mimi najipanga. Naenda kununua saa, labda mfano, labda sisemi thamani yake, video usinikote vibaya, labda na dola 3,000. Lakini mimi nimeiona toka mwezi wa 12 mwaka 2022 nimeweka kibubu. Kwa hiyo ninapoivaa hii saa mtu anaijua, huyu jamaa anavaa saa dola 5,000, dola 7,000. Kumbe mimi niliweka kibubu. Naweza nikafanya harusi kubwa, kumbe niliweka kibubu. Naweza nikaenda nikafanya ziara Marekani, Ulaya, ukaogopa Bugatti World Tour, kumbe mimi nilijipanga miaka miwili. Na nyinyi jipangeni, mimi sina tajiri. Mimi sio ghali, sio Bakhresa, mimi nimeajiriwa, mimi ni mtu wa kawaida. Sasa mtu anayeona, kwa sababu unajua kujipanga, kuoga, kengine pendeni kuoga. Yaani mnaoga mnavunja. Ukivunja umaskini wako unafichika. Yaani ukiwa unavaa vizuri kabisa unanukia, basi maana hela kweli. Unatembelea babenzi unaona kumbe maskini mimi ni lofa. Hamna mtu wallahi nakwambia ni kitu kimoja. Hakuna mwanamke niliwahi kutumia nguvu ya hela kumpata. Hayupo hata mmoja. Sio wa zamani, sio wa sasa. Mimi nina kauli, mimi kinywa changu ni kitukufu. Kinaudhu.
Nikikutamkia maneno mdogo wangu hata wewe hapo, tukabaki ana kwa ana wawili, utoki hata kwa mizinga na Musa. Uchomoki. Yaani wewe nikae na wewe mtoto wa kike wawili, niseme mimi maneno yangu mimi. Hey, swala la nabii ndugu yangu. Kwa hiyo wala sio swala la kwamba nina hela, ni watu tu uoga wa maisha. Unamuogesha mkeo, unampendezesha, unamfanya ang'ae. Sijawahi kutumia hela. Yupo sio, nawajua wake zangu wengine wa zamani, waulizeni, watakwambia ni Haji, isipokuwa naishi standard life ya Kitanzania Tanzania. Kuja Serena na mke wangu kula chakula. Kwani Serena chakula bei gani? Nauliza ni 70,000, 80,000, 80,000. Lakini watu walifanya uoga. Sasa mimi na hivi watu hawana uwezo wa 80,000. Lakini kuona sema mimi kwa sababu nina mbwembwe na najitangaza, mimi sifanye mambo yangu kimya. Siwezi kula ubwabwa wa Serena hapo nikae kimya. Lazima tuseme, uwakoge watu, maisha ya kibongo wakati mwingine kukogana ana raha na ndio zinaongeza brand. Swali la mwisho, mimi nimechoka.
Kaka, huna tena eh? Malizia.
Hilo la mwisho. Nimetoa ruhusa waachie hii trending ya kusema tuachia baada ya harusi, si leo achieni. Mimi si nipo. Sura ya Haji Manara sasa, mwenye mbawa 600. Mbawa zangu 600 nitazikunjua siku hiyo. Wallahi lazim nakunjua mimi na mbawa. Kuna wakati mimi naruka usiku. Kuna wakati naruka na paa naiangalia dunia. Alafu naiangalia kwa chini na Sheikh, ushawahi kuona Haji Manara? Ruhusa. Usipate taabu, usitishe, huwezi kumtishia mtu mzima nyau. Toa.
Na zile message za vitisho ni zako kweli?
Sijawahi kumtisha mtu mimi. Sijawahi kumtisha. Ndio nasema trending tu. Mimi sijawahi hivi jamani, kweli nyinyi mtu mnaona kabisa. Kwa hiyo message hizo namtisha mimi hapa inakaa kimya na nakaa. Sheikh, nadhani tuzungumzie mambo makubwa. Hebu tuzungumzie ZEYLISA na Ana Collection. Zai sasa hivi anaenda kuwa miongoni mwa watu wanaokwenda kuwa maarufu sana Tanzania. Naomba mnisaidie nyinyi wanahabari, rafiki zangu, to brand hii. Na mimi nawaahidi, nahitaji sana support yenu, na mimi nitawasupport. Yaani nitawasupport kweli kweli. Sio kwa kuwapa hela, kwa kuwasaidia material, kwa kuwasaidia nipe nikupe. Sasa nyie mfanye kazi ya kubrandi ZEYLISA, alafu nyie hampati kitu. Ujinga huo, msikubali. Sawa eh? Nitawapa mzigo kakadri ambavyo tutakavyosaidiana, sawa?